Mtoto anajua sana. Sasa bwana, unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo ni kukujuza na kukujulisha, hususan upande wa kitu kitu. Kuna vitu mimi nakuwa nakupa madini fulani, nakupa ujanja ndani yake, tukiachana na yale ambayo ushawahi kusikia sehemu nyingine, lakini hapa kwetu TBC kupitia Bang na Pro24 DJs ndani ya nchi nzima, Tanzania nzima, ukisikia tu sauti yangu Leo, basi ujue kuna vitu na kuongezea na kufunua ubongo, si ndio? Na kuchangamsha na kuweka sawa, kisha nao utoke kwa wajuzi wengine wasiojua mtaani, nyumbani, shuleni, sehemu yote.
Yeah.
Lazima bwana, katika vipindi kama vya entertainment tupate kidogo na masomo, tujielewe, tufurahishe. Sasa utaratibu ni ule ule, natoa gwala kisha nadondoka na kitu kitu na baadaye nakuacha na dundo moja. Mimi madundo yangu kila siku yanakuwa tofauti tofauti ya moment fulani, ukisikiza lazima useme ngome na kuhusu. Sasa leo bwana, gwala zangu za kwanza zinaenda kwa Mami Zeki, dada fulani hivi shombe shombe hivi, anapatikana pale Ilala, Dar es Salaam, shombe shombe wa Kipemba, Kisomali, Kiarabu, ndugu zake Chimzazi hivi, Mami Zeki. Na gwala za pili zinaenda kwa Happy, naye anapatikana maeneo hayo hayo mjini Ilala. Kwa hiyo ni watu wawili kutoka Ilala, wote ni wakina dada, kwamba Mami Zeki na Happy pia ni mabingwa wa TikTok au warembo wa TikTok kwa wadada, wapo busy sana na huo mtandao. Sasa wacha tudondoke kwenye kitu kitu. Hitsam Kelly pamoja na H Mzazi.
Mm. Yeah.
Okay.
Ujue kila binadamu au kila kiumbe kinakuwa na utaratibu wake.
Yeah.
Sasa leo nataka nikujuze kuhusiana na mnyama anaitwa twiga. Alafu kwa upande wa pili jenge kwa binadamu sijui ingekuwaje, tutaulizana. Unaambiwa hivi, twiga akiwa anataka kuzaa huwa anatafuta mahala alikozaliwa yeye ndipo amzae mwanae.
Mm. Twiga huyo.
Ehe, yani twiga akitaka kuzaa mtoto wake anatafuta mahala alipozaliwa yeye
Eh.
Mm.
ndipo amzae mwanae. Kwa kama twiga alizaliwa Morogoro, yupo Dar, anataka kuzaa, anasafiri mpaka Morogoro katika eneo alozaliwa yeye, kisha ndo amzae mwanae.
Utasafiri mpaka Morogoro.
Hiki kitu kidogo inakuwa watu wengi hawajui au maswali yanakuwa mengi. Wakati twiga anapozaliwa yeye anakuwa mtoto, je, anawezaje kukumbuka sehemu alipozaliwa?
Alizaliwa. Eh.
Maana yani unaweza kujiuliza twiga anazaliwa mtoto akumbukaje? Sasa twiga wana utaratibu kwamba wanapozaa wanakuwa hawaondoki haraka eneo husika.
Mm. Mpaka walizoe.
Ehe, yani kama wanakaa pale wanakuwa sio kwamba leo amezaa tu kesho anaanzisha makazi mapya anaondoka, no. Kwa kuna muda kidogo anakaa, ule muda ndo unamfanya yule alozaliwa ambaye ni twiga mtoto kupata kumbukumbu ya eneo husika.
Mm. Okay.
Sasa kwa kitu kama hiko najiuliza, laiti angekuwa mwanadamu, tukianza kuchengeshana hapa hapa, HSG ungetafuta wapi sema kwenda kuzaa? Somalia au Mogadishu?
Kwetu.
Kwetu wapi Mogadishu?
Somalia eh.
Hitsam.
Mimi ningeenda nao zangu Arusha.
Wewe tena na Arusha.
Hapo chap kwa haraka.
Arusha boy mwa kitabu Gentries. Ungeenda kule kule.
Mm.
Mimi naamini KG linajulikana angekuwa wapi sasa hivi, angekuwa zake Geita huko.
Arusha gay.
Kidogo katika maeneo yake hivi anatafuta hapa kuzaa na yeye.
Oh yes.
Ehe, bwana, hiyo ndo kitu kitu na nimekujuza hivyo kupitia fact na vitu vya kichunguzi vinavyofanyika na watafiti duniani, kwamba leo tulikuwa tunamwangalia tunamwongelea mnyama twiga, kwamba yeye akitaka kuzaa basi utafuta sehemu ambapo alipozaliwa yeye kisha naye amzae mwanae.
Okay. Okay.
So na kuacha na dundo moja bwana, ili dundo kwa wale walioumia kidogo na mahusiano linaweza likawa kama linaburudisha. Unajua kuna wiki chache zilizopita kuna rafiki yangu mmoja alipigwa sana na mchumba wake mpaka akaumizwa jicho. Kwa hiyo ngoma leo itakuwa kama inamburudisha. Ili dundo ni kutoka kwa TMK lakini ni ya Moto Bendi, na maanisha wakati wapo pamoja Aslay, Mbosso, Enoki, Beka, bonge la hits inaitwa Nitajuta.
Also.
Ukimalizia mwenyewe hapo Mama NKG bwana, tukae humu kwa Nitajuta kutoka kwa ya Moto and then mambo mengine yaendelee.